Kristo. Yesu mwenyewe ndiye atakayefanya kazi ya kuubadilisha huo moyo. Yesu pekee ndiye atakayefanya kazi ya kurudisha huo moyo kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia tu Yesu, ufinyange huo moyo, ufinyange huo moyo. Yeremia anaambia kwamba nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo, kile chombo kilichoharibika, anakifinyanga, anakifinyanga. Ina maana kwamba anapokifinyanga chombo, anakifinyanga namna apendavyo yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyekitengeneza. Kwa hiyo anachagua namna ambavyo anaweza kukifinyanga kile chombo. Kwa hiyo na wewe nawe utakapomwambia huyo mtu habari za Yesu Kristo, wakati huo unaendelea kumwombea, unamwambia Yesu, kutana na huyo mtu, kutana hiyo nafsi, ifinyange, ifinyange. Uwe na hakika kwamba Yesu atauchukua huo moyo na ataufinyanga namna na jinsi apendavyo yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba huyo mtu. Kwa hiyo anajua namna ya kumfinyanga, anajua namna ya kumtengeneza. Biblia inasema kwamba kwenye kipindi kile cha Farao na wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, kuna